Oi, Oji.
Oi, mambo chocho.
Mambo shwari. Oh, ningoje kiasi bro.
Oi, DP.
Oya.
Niambie. Kama days bwana.
Ah, shwari bro. Naona umetoka toka mashughuli nini?
Ah, hata round round tu hapa na pale nini.
Unyama kiasi au sio?
Huu ni muonekano usiwajua tena wasanii bwana.
Mimi mwenyewe nimetoka mepilika pilika zangu hivi kucheki, siwajua miokoto nini lazima. Sasa nikuulize bro, vipi kuhusu ile mpango wa promoter?
Lazima usijue. Niambie ndugu yangu. Ah, ule mpango.
Eh.
Ah, hivi karibuni aliongea na mimi ule promoter akasema tana update muda si mrefu.
Kwa hivyo mazuri ni hayo, alikwambia atakuupdate muda si mrefu ndugu yangu.
Muda si mrefu tubakisha kama siku mbili tu, yani tatu, siku mbili tufanye mambo tayari.
Hapo hapo bro.
Tuende zetu show.
Tuachane basi na hayo mambo ya promoter. Mimi nilikuwa na kitu kipya chingine.
Goma lipya.
Goma lipya yani ndugu yangu.
Nidarie ndugu yangu sasa hivi.
Basi itabidi tutafute mahali tukae ndo nikudarie, maana tuko juu juu sana ndugu yangu.
Mm. Hamna noma pale kwa pako pale.
Tutulie hapa ndugu yangu.
Hapo sawa, hamna shida.
Hapa si sawa.
Hapo sawa kabisa. Wewe uko na muda.
Eh,
Nipe kitu sasa, leta burudani.
nikupe kitu.
Leta burudani.
Ah, sawa, inaenda hivi.
Mhm.
Kama ni mbaya ni mbaya, huwezi zuia mi kwenda Ulaya. Si mbaya kila nkilala, mimi waga na muomba Mesaya. Ndo huu mwezi wa ritaya, ni kwale rithishi malaya. Isome namba kwa shingo kamba, gari ni gani ni pai, gari ni gani utanipea mimi furahi.
Namba. Mm.
Kweli nimetoka mbali, kweli nimetoka mbali, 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 debe limenga Masai, nana alisema mwanaume hasai. Huku ni mbaya walai, kila nkilala lazima nichomeka ngwai.
Mm. Mm, mm, mm.
Nilikuwa na ndai, ukiwa tu hai, narusha mavazi hata bila shai.
Ah,
Siwezi lai, kunguru hazai, usitoe sadaka mimi sipasalai. Wasikia dude lakini hilo.
ah, mwanangu, ile una siku ngapi kutokea ulichore?
Ah, siku kidogo tu, siku mbili tu bro.
Mwanangu, talanta iko mwanangu. Kumbe una talanta mwanangu.
Sasa cheki bro.
Niambie.
Hapo basi ni chorus, tutafute verse yako, kitu tarehe hewani.
Hilo limeisha.
Kitu hewani.
Hilo limeisha.
Limeisha, nafurahi kusikia hivyo.
Limeisha hilo. Mimi naona kesho tutazingatia tayari hiyo maneno.
Kesho.
Kesho tayari. Kesho.
Ah, sawa ndugu yangu, acha tuombe Mungu.
Hamna noma. Alafu pia mimi niko na idea baba.
Idea.
Mpya. Ah, sasa uisikize hii.
Idea juu ya idea.
Wewe nawe utabidi uifanyie kazi, mimi na nitafanyia kazi hiyo yako.
Eh.
Sawa?
Sawa sawa kabisa.
Usikie hii.
Nipe vitu bro.
Katoto laini kwake meshika siachili, maana amejaa tu akili, wengine sifagili.
Ehe.
Abebi ebu waonyeshwa nilege, nikugwimbi kitu kangoma ucheze, onetsokoloni yangu isoni pepeye, ukiniricha nisiri imeendeze, kitandani piga kelele kelele, wakisumbua sima kengele kengele, nakuchua kuna pepere pepere baby, alafu waonyeshe jako wezere wezere, juu mpaka chini legeze legeze, wakikutaka we wapoteze apoteze.
Lele. Ah! Kenge. Eh. Eh. Wezere. Legeze. Pote. Eh.
Baby, I love you, fanya kama umesikia mwanangu.
Au sio? Kama Mario.
Ah, kama Mario baba. Ah, poa mwanangu, sasa tuzingatie hilo baba.
Ah, sawa.
Wewe si umeona talanta hiyo?
Nimeona.
Umesikiaje dude?
Dude makini kabisa yani.
Ndio alifanya kazi pia.
Au sio?
Mm. Yes, tutakuwa ngapi?
Mbili.
Mbili. Sawa mwanangu, ulikuwa chef wewe?
Nilikuwa naishia home, nimetoka dili hivi.
Ah, basi poa. Pia mimi ni huko huko home.
Eh, watumia hii njia.
Mm. Hiyo hiyo njia moja.
Ah, basi mimi nitatumia, nitashuka na pale manake mimi.
Hamna noma. Basi twende zetu ndugu yangu.
Eh. Ah, sawa ndugu yangu. Wewe basi nenda ukidaria daria basi maana.
Ah, lile achana nalo lile. Katoto laini. Wakimeshika siachili. Maana amejaa akili.
Sosi, nisikize basi mwenzio.
Nini? Ulinisikiza wakati ulikuwa unanichukulia pesa ya dera na faini?
Ni sawa, lakini si ni biashara shosti langu.
Biashara, biashara. Unajua mimi na mume wangu tulikula nini?
Nisamee basi, tafute mahali tuongee.
Mm. Una bahati. Vile mimi siaga chuki. Hata tu nikupe nafasi uongee kenye unaongea, na ukiongea upuzi tutakosana. Basi sawa, tuende hivi tukaongee.
Haya basi twende.
Tukae hapa uniambie kenye unataka kusema.
Haya, niambie sasa nakusikiliza.
Mimi nilikuwa nimekuja shosti yangu kuja kukuomba msamaha. Sababu ule wakati ule kuja chukua pesa ya dera langu nilikuja na hasira. Alafu isitoshe wakati ule biashara yangu ilikuwa ina changamoto shosti. Ndio nikaja na hasira, naomba unisamehe.
Lakini nikuulize, hivi sasa ulijua uliniacha hali gani? Sababu ile pesa ilikuwa tayari nimepewa na mume wangu, unajua uliniacha na hali gani?
Ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Haya, mimi sina shida kama umeamua kunirudishia pesa yangu, mimi nitashukuru, bora tu isijirudie tena.
Haiwezi jirudia shosti langu, ndio maana mwenyewe nimeamua nije nikupate nikuombe mwenyewe msamaha. Pesa yako ndo hii.
Alhamdulillah, asante, haina shida.
Huku nimekwambia utaona kuni, yani kuni kama gasi zinavyowaka. We, njoo basi upite. Kuwa makini hapo.
Jamani, sije nikavunjika miguu bure.
Ah, kuwa makini hapo. Kanyaga hapo.
Kama ishike huko.
Ah, ngoja nikushike. Kanyaga hapo. Ah, pole pole mke wangu.
Jamani. Haya, kuni zingine ndo hizi.
Aminia nilipata mke kweli. Chukua kuni hizo mke wangu. Inafaa tukapike kule tukule mbaya sana. Urongo.
Na njaa.
Huku ndo kuna kuni umalize. Zinawaka kama gasi.
Tuone.
Hata nyingine ndio hii mke wangu. Songe mbele huko, songe mbele huko mke wangu.
Tuokotee.
Huko ni nyingi. Pole pole mke wangu, taratibu. Usitangulie mbele sana, sije ukaumwa huko.
Naangalia kuni mume wangu jamani.
Ukiumwa huko na wivu mimi mke wangu tayari aumwe.
Mimi najua siwezi umwa ukiwa.
Hata tujapata mtoto umwe.
Jamani.
Itaniuma mke wangu. Tena angalia kuni.
Naangalia mume wangu, tuangalie huko mbele kama tutakuta.
Maana kujua unavyopenda mapapai na huku yako.
Mazuri yenyewe.
Mke wangu sivyo nakujua penda mapapai wewe. Na huku tumefika sasa.
Nakwambia.
Mapapai umalize.
Mazuri yenyewe. Nasikia kuna mtu yaimba.
Mapapai. Mimi nasikia sauti mtu anaimba huku.
Nasema ukulima una shida wakati wa kiangazi.
Nani yuaimba? Oi. Usule rafiki yangu. Oi.
Mwajuana?
Oi.
Niambie mwanangu.
Ah, fiti.
Mbona unapatikana huku?
Naona ugeni wa ghafla tu mimi.
Ah, unajua nasikia vocal mimi zapanda zikishuka, zapanda zikishuka.
Si wajua mahali popote kambi ndugu yangu.
Popo lakini nimekuja na shemeji yako huyu hapa muone.
Eh, niko fiti bro. Shem kama shem.
Niambie Shem.
Tumekuja angalia kuni ndugu yangu.
Au sio? Mambo.
Poa sana.
Eh, uko fiti?
Niko fresh.
Vipi?
Poa.
Mbona ugeni wa ghafla ghafla hivi?
Tutafuta kuni ndugu yangu, usijua hajapata gesi. Sijui ni gasi, sijui ni gesi.
Au sijali, si maisha yanaanza polepole.
Kumbe una shamba kubwa hivi huku rafiki yangu.
Eh? Sasa ndugu yangu, kama ulikuwa unataka kuni kuni wewe, kuna zingine nimeweka pale,
Nataka kuni bana. Hebu nenda kaangalie mamake.
utaangalia shemegi, alafu kuna zingine tunaweza endelea kukusaidia tu kuchukua chukua huko.
Ah, basi hata hamna shida, hilo limeisha.
Eh. Ah, sawa, karibu basi.
Asante, ngoja niekeze zingine tuangalie hizo.
Eh. Haya, changanya na hii basi.
Asante.
Shida wakati wa kiangazi.
Sanya hizo. Unajua tena tujapata gasi, sijui ni gesi.
Ah! Vipi ndugu yangu?
Poa.
Ah, basi mbona haraka?
Ah, kuna wazuri.
Tunaweza tafuta mahali tukakaa kidogo tukaongea mawili matatu, kuna mahali kwa kukaa pia huku.
Oh, acha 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 mke wangu, acha.
Eh. Kuna hizi zingine pia.
Hapa tuko nyumbani.
Eh, mko nyumbani shemegi, usijali Eh.
Huyu rafiki yangu kutokea kitambo. Ni sawa.
Haya.
Nzuri, shamba lako zuri wewe.
Eh. Si unaona migomba hii ndugu yangu?
Bana, mpaka ndizi.
Karibuni tu hapa taona ndizi hapa.
Sio leo.
Mambo, karibuni mamboga mboga nini?
Oh.
Shemegi akitaka kula mboga ili aweze kuongeza damu.
Na shemeji yako anakupenda mboga wewe. Hata nipende mimi apenda mboga.
Unapenda mboga? Unapenda mboga? Haya.
Nzuri.
Kitu cha kwanza hichi hapa, lakini acha tukae hapa.
Hamna no.
Ah, karibuni basi wageni, si wajua wenyewe.
Asante kabisa, asante.
Eh. Sawa. Ningojeni dakika 2 tu. Sawa.
Hamna. Okay hivi.
Askawi inaja.
Mke wangu, umeona sasa huko ulivyo enjoy kwenye mandhari.
Pazuri sana mume wangu.
Huyu rafiki yangu kutokea kitambo, ndio tulikuwa tunapiga naye muziki kutokea kitambo. Yajituma sana. Ni kijana ambaye anajituma sana kwenye muziki wetu.
Lakini wewe huna hata shamba. Mziki mziki. Ona basi mfano kwa mwenzako mume wangu.
Sisi twajachukua matunda hapa, twajachukua mboga kwa shamba la mtu. Wewe ulikuwa huwezi kuwa na shamba lako mume wangu kweli?
Lakini mke wangu, si muda kulaumiana saa hii. Mimi sikuwa na shamba. Yeye labda alipewa na babu yake ama akachua urithi na nyanyake, huwezi kujua mke wangu.
Hapana.
Kwani mimi ningekuwa na shamba si ningepanda mimea tayari.
Si ni mwanamuziki kama wewe?
Basi nitajitahidi.
Jitahidi mume wangu. Jitahidi tena ujitahidi sana. Alafu kuhusu ile issue yenu ya promoter vipi?
Rafiki yangu.
Au
Poleni kwa kuwasimamisha kwenye mazungumzo.
hata bila usumbufu. Huu ni mzigo wetu.
Huu ni wa shemeji.
Oh.
Asante.
Nenda ukawaburudike na matunda hayo.
Bahati.
Asante.
Niweke tu hapo.
Naweza kaa?
Unaweza kukaa ndugu yangu, unaweza kukaa.
Ah, sawa.
Unaweza kukaa. Kaa tu.
Mimi unajua niko shambani naweza kaa popote tu pale.
Ah.
Hata hakuna wasiwasi.
Mashamba zuri sana. Miwa, ndizi.
Karibu shemegi, basi mimi hapa ndo waga nalimalima pale nikukosekana kule waga niko hapa.
Huyu ndo rafiki yangu kama nilivyokuambia, anaitwa DP. Huyu tunapiga naye mziki sana. Mara nyingi huwa napiga naye lakini sijakwambia. Ni huyu sasa.
Lakini afadhali wewe shemeji unajishughulisha.
Sasa ndugu yangu, ile shamba uliachwa na nyanyako ama babu yako ndugu yangu? Hebu nipe siri.
Ndugu yangu, asi unajua mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Si unaona?
Oh,
Si unaona mume wangu?
nimeona.
Mimi sina usemi.
Nipe nitajitahidi.
Nadhani umejionea.
Nipe nitajitahidi niwe na shamba ndugu yangu.
Jitahidi sana.
Leo ungemuona shemegi yako, lakini sasa amesafiri kiasi.
Amesafiri kiasi.
Ameenda angalia wazazi nyumbani.
Msalimie sana basi akija. Sawa basi, mimi naona mida inatupatia kisogo ndugu yangu hii, na alikuwa tuna mpango wa kupika pika, sio jua hata hatujafanya mambo bana. Kwa tumekuja kuangalia kuni hapa.
Maana wewe kwa masuala ya kula upitwi kabisa.
Ah, hakuna binadamu akosa kula nawe, kila mtu yala.
Lakini si pale hapa na hapa, hapa na hapa.
Ah,
Sasa shemegi basi.
huyu machachari huyu, sawa. Tukachukua kuni zetu basi kule.
Asante.
Sivyo namjua shemeji yako huyu anavyopenda mapapai. Anaweza kukimbia kule nyumbani akaja pako kwa akaja angalia mapapai kwa kutana naye.
Ah, wewe acha bana.
Mimi najua hamna bana, anakutania ndugu yangu.
Anajua.
Anakutania ndugu yangu.
Haya, kwa sawa sana hayo. Yaani hayo unaweza kuroga hadi kwenye chai hayo ukanywa.
Kuni zetu tena zipo.
Zipo.
Haziwezi pata mtu hapo.
Oh, ah, zipo kama kweli.
Naona ndo mwendaenda.
Nashika hii tena.
Chani bebe tu.
Eh, ndio naona mida imetupa kisogo tunaelekea.
Basi hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mida zangu za kutoka toka. Mmekuja wakati mzuri kabisa wa mimi kumaliza maliza shughuli zangu kwenda.
Ah, twendeni.
Basi unaweza toka pamoja tu.
Acha tutoke pamoja ndugu yangu.
Hamna na. Njasi ni.
Njia ni hiyo hiyo. Awe nawe.
Lazima tuulize. Taratibu sio watu boka jicho.
Taratibu taratibu shemeji.
Maana hata hajanizalia huyu.
Lakini hata akiwa na jicho moja si bora mapenzi.
Eh, na hujaacha.
Pole pole hapo sije.
Pole pole mke wangu. Tushafika. Mke wangu, inabidi wekea matunda ndani haraka sana. Unaweza kukaa basi ndugu yangu. Tafute pale tukae.
Anashukuru, nashukuru.
Tumefika, tuko nyumbani sasa, jisikie free.